Ya, tumepata kile ambacho kimetupeleka Zanzibar. Zimekuwa ni mechi mbili bora, mechi mbili nzuri. Mechi ya kwanza dhidi ya Malindi, wenyewe mmeona ni kwa namna gani ilikuwa ngumu, na ndio aina ya mechi ambazo unazihitaji kwa ajili ya kutengeneza fitness ya timu yako. Mechi ya pili dhidi ya Kipanga na yenyewe vile vile ilikuwa bora, ni aina ya mechi ambayo unahitaji kwa ajili ya kupata maboresho kuelekea kwenye mashindano ambayo yanatukabili. Kwa hiyo kama Simba, ziara hii ya siku mbili, ziara hii ya siku 6 visiwani Zanzibar imekuwa na mafanikio makubwa sana, na nichukue fursa hii kuwashukuru chama cha soka cha Zanzibar ZFA kwa mwaliko wao, lakini vile vile kuwashukuru Wazanzibari ambao wametupa sapoti kwa muda wote ambao tumekuwa visiwani humo.
Okay, semaji la CAF, labda Simba imejiimarisha vipi kuelekea mitanange ya Ligi Kuu Tanzania Bara? Jumapili hii mnacheza dhidi ya Dodoma, lakini pia mtasafiri kuelekea kule Angola dhidi ya De Agosto.
Ya, na ndio maana tukahitaji kupata mechi za kiushindani ili kutopoteza shape yetu ile ya kiushindani, na mechi hizi mbili ambazo tumecheza tunaamini ya kwamba zimetuweka mahala pazuri kuelekea kwenye mashindano yetu. Tarehe 2 siku ya Jumapili Benjamin Mkapa tuna shughuli pale na Dodoma Jiji. Kwa hiyo tunaamini kile ambacho tumekipata Zanzibar na kwenda kukifanyia kazi kwenye mechi dhidi ya Dodoma Jiji.
Ahmed, taarifa kubwa jana ni kuondoka kwa Dejan. Anasema kwamba hamjatekeleza baadhi ya vitu ambavyo kwenye mkataba. Ni kitu gani hicho ambacho ametekeleza?
Yeye ndo yuko kwenye nafasi nzuri ya kusema kitu gani hajatekelezewa, na ndio maana akaamua kuvunja mkataba. Kwa hiyo sisi kama Simba nachoweza kusema tu ni kwamba yeye ametoa taarifa ya kuvunja mkataba kwa njia ambazo sisi kama Simba hazituridhishi. Kuna namna ya kuvunja mkataba, sio namna ambayo ameichukua yeye, lakini sisi msamo wetu ni kwamba tunakwenda kuchukua njia stahiki kuona kila mtu anapata haki yake na maisha yanaendelea.
Na pengine usajili wake, kuna maswali pia. Alisajiliwa kwa matakwa ya kocha aliondoka Zoran ama Simba ni ambao mlimuona ninyi kama Simba wenyewe?
Simba tulimuona tukajiridhisha na uwezo wake tukamsajili, wala halikuwa pendekezo la mwalimu Zoran Maki kama ambavyo watu wanasema ya kwamba ameondoka kwa sababu aliyemleta ameondoka. Hakuna ukweli wowote. Alikuja tukajiridhisha, na kwa kuwa tulikuwa tunahitaji mshambuliaji wa aina yake tukampa kandarasi na akaanza kuitumikia Simba Sports.
Msemaji, kuna taarifa kwamba alirejea jana. Leo kwenye safari yenu hatujamuona, baadhi kwa macho yangu sijamuona. Pengine labda utuambie taarifa zake zipoje kwenye club na mpaka sasa mmewasiliana naye vipi?
Yaani kweli amerejea jana. Jana alisema anahitaji kuondoka, akamweleza meneja anahitaji kuondoka. Nitafutie usafiri niondoke zangu kurudi Dar es Salaam. Kwa hiyo na baada ya muda akawaaga na wachezaji wenzie akaondoka akarejea Dar es Salaam na akapokelewa hapa na viongozi. Kwa hiyo nini kinaendelea hivi sasa bado tutawajulisha, ndio kwanza timu imerejea. Kwa hiyo kwa sasa hayupo tena kwenye kambi, hayupo tena kwenye kikosi. Timu imetua hapa sasa hivi inaelekea kambini, hatuko na Dejan.
Wakati uko visiwani Zanzibar mambo mengi yaliendelea huku bara, labda nikufahamishe mdogo wako Ally Kamwe ameteuliwa kuwa afisa habari wa wananchi Young African. Pengine labda unaweza kumwambia nini wakati ambapo ushapata nafasi ya kukaa kwenye tasnia hii ya uandishi ya uafisa habari katika klabu kubwa ya Simba?
Afanye kazi kwa bidii, afanye kazi kwa kujituma, aheshimu kila mtu ambaye yuko mbele yake, aheshimu kila shabiki. Hajalishi ni shabiki amechoka kiasi gani, as long as ni shabiki wa klabu yake, basi anatakiwa kumpa heshima yote ambayo anampa shabiki mwingine ama anampa bosi wake anayemlipa mshahara. Hao mashabiki ndio wenye timu yao. Kwa hiyo mimi namfahamu, ana nidhamu, anajituma, lakini huku kwenye vilabu unahitaji kila kitu ukifanye mara mbili zaidi. Kama nidhamu uongeze zaidi, kama ni kujituma basi uongeze kujituma zaidi. Kwa hiyo namtakia kila laheri na naamini atafanikiwa kwenye majukumu yake.
Umemwambia kwamba itakuwa mechi yake ya kwanza na ya mwisho kimataifa, mechi yao dhidi ya Al Hilal. Yes. Labda hili likuwaje?
Alinikaribisha kwenye mechi yao tarehe 8 na nikamwambia kwake yeye itakuwa ni mechi yake ya kwanza na ya mwisho kwa sababu siwaoni wakitoboa mbele ya Al Hilal, na huo ndio ukweli wenyewe. Kwa hiyo wataondoshwa na Al Hilal, ni swala la kusubiri tu.
Kwenye moja ya media leo asubuhi alikuwa akihojiwa na akasema kwamba nyinyi ni wakimbizi. Labda hii unaipokeaje baada ya kuona labda anasema nyinyi wakimbizi wakimbizi?
Ameshaanza. Kwa hiyo wakimbizi, alafu Sijaelewa vizuri.
Yaani baada ya kuona nyinyi mmeondoka hapa mmeenda Zanzibar kufanya training na nini na mechi za kirafiki, kwa akaona nyinyi wakimbizi.
Basi sawa, tuishi humo.
Kwa hiyo tambo zitaendelea kama kawaida.
Tambo muhimu, hatuwezi kuishi kama tuko msibani. Huu ni mpira, lazima uchangamke, lazima watu muishi kwa matambo matambo, na hii ni Simba na Yanga, tuna maisha yetu. Simba na Yanga lazima kutambiana, lazima kutaniana, kuzodoana kwa sana, lakini kwa mipaka. Kwa hiyo tambo lazima ziendelee, tambo lazima ziendelee kwa sababu mashabiki wetu ndio wanapenda hiyo kitu, kutambiana, kutunishiana, tunishiana misuli, na zitaendelea, ila safari hii zitakuwa za kitaalamu zaidi, sio za kiroporopo.
Zungumza na mashabiki wa Simba.
Washabiki wa Simba tukutane Jumapili saa 1 kamili kuna dimba la Benjamin Mkapa. Tuna mechi yetu hapo dhidi ya Dodoma Jiji. Mje muione Simba kutoka Zanzibar, Simba kutoka visiwani, Simba imekwiva, Simba Juma Mgunda. Mechi ya tano Juma Mgunda hajaruhusu hata bao moja kufungwa, ndo kocha pekee duniani ambaye mpaka hivi sasa hajaruhusu hata bao moja kufungwa. Kwa hiyo njooni muone Mgunda kwenye mechi yetu ya Jumapili dhidi ya Dodoma Jiji. Naamini burudani itaendelea kama kawaida. Tukimaliza hapo, Simba inaelekea Angola kwa ajili ya kwenda kumfuata Premio di Agosto.
Mateso, nimepigwa faini sababu ya bima kuisha. Hukunikumbusha, lazima unirudishie faini.
Pole, ila nilikukumbusha kwa SMS. Itakuwa network yako mbovu, unanilaumu bure.
Wewe Mateso, kitambi chako hakiishiwi visingizio. Uzembe wako isiwe kero kwangu. Nahitaji bima sasa hivi.
Jioni hii niko mbali, inaweza kuwa ngumu, au tufanye kesho.
Ah, mama, tusimsubiri atatuchelewesha.
Mama, kesho saa ngapi?
Acha nikununulie bima sasa hivi kwenye WhatsApp tuondoke.
Halo?
Kwenye WhatsApp hii?
Halo?
Yes, si una hela kwenye simu?
Ndiyo, za kutosha. He, inaniambia niweke namba ya siri. Salome, una uhakika niendelee?
Endelea.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp 0764 166 066 ujipatie bima.
Kweli penye nia kuna njia. Nimeipata bima inasomeka halali. Kwa ujanja huu isije ikawa umechukua pesa zangu.
Mama jamani, kuna shida mwanao kufurahia raha yako kidogo?
Bima Pub, urahisi wa maisha.